Gershon, rafiki yangu sana ule.
Sasa niko na swali lingine.
Kwa hivyo hii tuweke pending kidogo mpaka kesho, na tutaanza nayo ndio tuimalize mapema, because ni pana sana.
Hiyo tuweke pending. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wale ambao tuko ndani ya maji mengi, kuna wale ambao kama Roman Catholic wanawekewa kama msalaba hapa na maji kidogo, kuna wengine wanamwagiwa sijui bendera, wengine yani wengine wanaruka moto.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo zote hizi ni taratibu ambazo zimewekwa na inafaa tuweke wazi na tujue ni gani ambaye ni sahihi.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inataka muda, tuanze kesho nayo.
Ndio. Ndio.
Swali short,
Ya Mkristo.
mimi sijui ile ambayo unataka wewe.
Ubatizo wa majina basi. Ili mtu abatizwe ndio apewe jina. Hiyo si refu sana.
Ndio.
Kuna Mkristo anaweza jibu sababu amebatizwa na kupewa majina.
Yaani akishabatizwa anapatiwa jina John, Peter, nani?
Akibatizwa anaambiwa unaitwa John.
Hebu mpatie huyu Mwethiopia.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Hayo ushindwe, ushindwe katika jina langu.
Anaenda
Hii mwenyewe namjua, anaitwa Ismail.
ndugu yako
Zamani kabla angalia, kabla tukuja hapa, muhadhara ilikuwa inafanyika hiyo kiwanja hapo chini hapo.
hapa
Kwa hivyo historia hii tunaijua. Hii manyumba yote ikijengwa tuko hapa. Kila nyumba nakupatia historia yake.
hakuna kitu. Hakuna kitu najua. Sema.
Nyumba refu ya kwanza Eastleigh, nyumba refu maridadi hii Barakati iko pale chini ya Diamond.
Ndio. Sina familia yetu tu, sina familia yetu.
Palace. Ushindwe.
Kama
Wewe mwenyewe lanji hujakula.
mimi. Unajua kwa nini?
Haya, tuache hayo. Hiyo ilikuwa ni yangu mimi na wewe, tuweke kando.
Ndio.
Naam. Kuna swali ungependa kuuliza?
Mimi sina swali. Lakini ningependa kujibu huyu jamaa. Alikuwa anasema anataka andiko ya wapi imeandikwa kwa Biblia wanawake wanafaa. Hakuna andiko kama hiyo. Ukisoma Petero, Petro mwenyewe anasema wanawake hawafai hata kuhubiri.
Hebu unanipeleka mbio.
Ndio.
Peleke polepole. Huyu bwana ameuliza, katika Biblia wanawake wanafaa kuhubiri?
Ndio. Ndio. Sasa hiyo andiko hakuna.
Kwa hivyo katika Biblia kama Mkristo unathibitisha hakuna andiko inaruhusu mwanamke ahubiri.
Hakuna. Yeah. Yeah. Ya Petero kwanza 3 anaelezea anasema wanawake hawafai kuhubiri.
Hafai kuhubiri.
Ndio. Sasa yeah.
Aha, asante. Ubarikiwe sana. Yaani katika siku zote mimi sijawahi kuongea na wewe, ndio mara ya kwanza. Lakini katika siku zote, yaani leo ndio umeongea ukweli.
Ndio.
Siku zote unapinga tu, lakini leo umeongea ukweli.
Sana kuna nini?
Mungu akubariki sana, akuongoze huo Muislamu. Haya, hauna swali, wewe umechangia tu, sio?
Ndio.
Haya, tumsikie Tito. Nafikiri swali yako imejibika.
Kabisa. Asante sana ndugu. Wewe hata usiwe asilimu basi. Kama
Si umuonyeshe namna ya kusilimu.
asilimu basi.
Wali kuwa mfano. Kuwa mfano kwake.
Mimi.
Yaani wewe usilimu na ndio afuate.
Mimi bwana.
Because wewe umejua haki na yeye saa hii amejua haki na akaongea ukweli. Kwa hivyo wewe uanze amalizie yeye.
Ai. Kwanza hebu juzi wakati nilikuwa hapa kuna nini tulikuwa tunaongelelea kuhusu moto, ubatizo wa moto na Roho ambao Yesu alikuja, Yohana alisema ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto na Roho.
Now. Ndio. Now.
Na tukakuwa tukiongea kuhusu hiyo jambo la kubatizwa na moto na Roho. Na masaa ikaisha.
Ndio.
Sasa uko hapo. Waweza nielezea sababu nataka kuelimika kidogo hapo.
Na hiyo mada nilikueleza ni pana.
Ndio?
Sijui kama kesho yapatikana
Ajuaye ni Baba yetu wa mbinguni.
au sio? Lakini tunawekanga inshallah, ina maana Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Kwa maana ule muda ambao mnauona pale na hiyo swali yako hatutamake.
Ndio? Ndio? Ndio?
Na ni swali refu na ni swali nzuri, kwa maana hii ni topic nzima.
Ndio?
Kwa sababu ubatizo umegawanyika na kila dhehebu na kanisa ina namna yao ya kubatiza.
Kweli. Kweli.
Kwa mfano yenu SDA ni maji,
We, SDA ameenda. Hayuko hapa.
we ni wale wanaitwa Masihi.
Church of God, Church of God.
Masihi.
Hapo.
Masihi kina Gershon, rafiki yangu sana ule.
Sasa niko na swali lingine.
Kwa hivyo hii tuweke pending kidogo mpaka kesho, na tutaanza nayo ndio tuimalize mapema, because ni pana sana.
Hiyo tuweke pending. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wale ambao tuko ndani ya maji mengi, kuna wale ambao kama Roman Catholic wanawekewa kama msalaba hapa na maji kidogo, kuna wengine wanamwagiwa sijui bendera, wengine yani wengine wanaruka moto.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo zote hizi ni taratibu ambazo zimewekwa na inafaa tuweke wazi na tujue ni gani ambaye ni sahihi.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inataka muda, tuanze kesho nayo.
Ndio. Ndio.
Swali short,
Ya Mkristo.
mimi sijui ile ambayo unataka wewe.
Ubatizo wa majina basi. Ili mtu abatizwe ndio apewe jina. Hiyo si refu sana.
Ndio.
Kuna Mkristo anaweza jibu sababu amebatizwa na kupewa majina.
Yaani akishabatizwa anapatiwa jina John, Peter, nani?
Akibatizwa anaambiwa unaitwa John.
Hebu patie huyu Mwethiopia. Rafiki yangu, jina yako ni gani ya kizungu?
Ndio. Jina kizungu mimi naitwa Yohana.
Unaitwaje? John.
John sio John, Yohana.
Kwani nani John? Si niona?
Hapana. Mimi jina nilipewa na ni kama ni Mungu tu alinipea jina. Juu nakumbuka nikienda kanisani mara ya kwanza wakati niliokoka. Sasa huyo nakumbuka huyo mhubiri aliniambia nimebadilisha jina yako kama vile Mungu alibadilisha jina ya Yakobo akaitwa Israeli.
Ukaitwa nani?
Yeah? Akaniambia kuanzia leo utakuwa unaitwa Yohana kwa sababu yeah.
Aya, tuache hiyo. Je, katika Biblia kuna mahali popote unaambiwa ukibatizwa uchukue jina lingine ujibandike?
Hakuna.
Ndio so eh?
Hakuna.
Haya, mpatie mic. Mpatie mic mwenye kuuliza, sio mimi. Tito, umepata habari?
Ndio. Nimepata.
Umeambiwa
Hakuna. Lakini unajua huyu anaweza kuwa amechanganyikiwa kidogo kwa kukosa elimu.
ndio.
Unaweza kuwa na Mkristo mwingine hapa anajitahidi, anajua iko andiko.
Je, kuna Mkristo anaweza kutuambia kwa nini akitoka kule apelekwa pasta, akibatizwa anapatiwa jina mpya, majina ya ajabu ajabu, majina ya kizungu?
Tito. Hey, anataka pasta peke yake.
Yuko
Nilikuwa nadhani hata ni Pastor Emmanuel.
Ndugu yangu, safi sana.
Habari yako? Hapa siti.
Okay.
Kaa chini.
Wewe bana. Wewe pole mabrother. Naje? Long time.
Rafiki yangu wa kitambo sana.
Ni ule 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 mmoja.
Nimekumbuka sana. Mtu wa nyumbani tena kabisa.
Kabisa ndio huyo.
Nimekumbuka ni miaka mingi.
By the way.
Kama almost 4 years.
Baadaye nilikuwa napita tu hapa hivi, nikasikia mjadala unaendelea, nikasema hebu acha nisikize kidogo, kuangalia napata wale mashehe wale wenzangu wale, si ndio?
Ndio. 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 Wale wa rafiki zako.
Nikasema acha wasalimie.
Karibu sana, karibu sana. Huyu swali ameuliza kwa ajili ya muda. Kuna mahali popote katika Biblia inaruhusu Mkristo akibatizwa apatiwe jina mpya ya kizungu?
Kulingana na kujua kwangu kufikia saa hii, hata mimi naweza sema hilo ni kimaandiko, ukifuatilia na imani utapata kuna mahali Yesu alimuita Simon Peter, kuna jina alimuita,
Now. Aha. Ndio. Alimuita jiwe.
sijui kuna mahali yani najaribu kusema kwamba kuna mahali utapata, tuseme hata kama ni leo hii, si ndio? Mimi na ile jina yangu yenye naitwa leo hii ni kislimu hapa hapa hivi, mtaniuliza swali moja, nimeslimu, mtanipatia majina sijui 1000 ya Kiislamu, mniambie katika haya majina nichague moja.
Aha. Hey. Now. Ndio. Ndio.
Mbona pia nyinyi mtakuwa mnanipatia jina nyingine ambalo si jina langu
Sisi kama Waislamu, wewe una jina mbili. Una ya kizungu na ile ya nyumbani, si ni kweli?
kabisa?
Ile ya nyumbani mama alikuita unaitwaje?
Acha Mutinda
Hiyo haiondoki. Hiyo Waislamu huwa hatutoi. Ile ambayo huwa tunaing'oa ni hii imetoka Amerika na ndege. Hii John, Peter, Petro. Kwa maana haina maana tunatoa. Tunakupatia jina ambayo iko na maana, ama jina ya watu watukufu. Ibrahim hakuna asiyemjua. Musa. Huyu naye pikipiki ana vitisho. Ibrahimu hakuna asiyemjua, Musa hakuna asiyemjua, Yesu hakuna asiyemjua. Tunakupatia majina ya manabii au jina yenye maana. Hii ya kizungu utaitoa because haina maana, na ukiuliza maana yake haujui pia wewe.
nikuulize, kuna mtu anaitwa
Uliza. Kabla uniulize hiyo, kwanza tumalizane na Tito.
Nani amepiga?
Katika Biblia kuna mahali popote ukibatizwa upatiwe jina mpya?
Na Shani. Yaani amepiga lakini ameenda.
Ndio nimekuambia itategemea, mimi nitamshauri ya kwamba afanye utafiti zaidi.
Sio wewe, angalia, sio wewe.
Yes,
Katika Biblia
yes, katika Biblia
kuna mahali popote inaruhusu ukibatizwa upatiwe jina mpya? We kando, maneno yangu kando, katika Biblia iko.
ndio nasema mimi kwa ushauri wangu ambayo yenye naweza mjibu hiyo swali katika hiyo swali, yani kulingana nipe muda nimjibu, nipe muda nimjibu.
Ushauri wako hatutaki tu. Yaani kwa akili yako
Sikiza, mimi nasema hivi, aende zaidi katika hiyo Biblia akiwa anatafuta ile mada, na niko na uhakika atapata jibu kutoka pale.
Iliche hii ilikuwa Ramadhani. Leo nini zangu zote ziko sawa,
wewe uko nayo
Mimi sina.
hata ipotezangi nini ukiupload haipotezi, na hiyo clean.
sasa, tupatie mic hiyo. Waislamu takbir. Yaani Tito, maswali yako yote ni kama yale maswali ambayo Waislamu wanauliza.
Kuna naweza iset isishake, unaona, lakini nilinotice kitu nikiset, kuna vile picha yake kuna kitu hainipendezi ile namna yake ya picha.
Ukisikia Muislamu akiuliza Mkristo swali hainanga jibu, tunajua. Kwa hivyo Tito, maswali yako yote utakayoulizwa Mkristo hakuna jibu, yote hakuna.
Hii inaleta karibu, hii inaleta ndogo ndogo, lakini haishake.
Ni vitu ambavyo umejipangia ambaye katika maandiko hakuna. Kwa hivyo kwa
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.